Okay. Bwana asifiwe. Pastor, kabla niseme kitu, najua mimi nimealikwa na nilialikwa na speaker hapa, ningesalimiana tu then niseme kitu.
Asante sana President. Acha nichukue fursa hii niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Nixon Ombonge Okindo. Mimi ndio speaker wa Bunge la Mwananchi Utawala. Sina mengi. Mimi niko na mambo mbili tu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sisi tunasema tushikilie juu, sisi hapa chini tuko tayari na tutapambana. Na hivi karibuni ZAKAYO ako karibu kushuka. Ni venye tunamsukuma tukiwa karibu kumfikisha mwisho, tena mnarudi nyuma mnatuambia tutulie. This time msituambie hakuna mambo ya kutulia, tunaenda mpaka mwisho. Ya pili, Your Excellency, sisi kama vijana tunakuanga na organization under President wetu Gaucho. Na the last time tulikuwa NDC ya Jubilee. His Excellency Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema, unajua sasa hawezi kuongelesha sisi wote. Alisema kwa bunge la wananchi na president wetu Gaucho amempea lunch ambaye alikuwa asambaze bunge zote. Na toka siku hiyo Gaucho hajawahi kuja na hiyo lunch. Sasa sisi tunauliza Gaucho ndiye alienda na lunch ama haikufika? Na venye nimesikia mheshimiwa, kuna watu hapo ndani ya Azimio na ni viongozi wamechaguliwa, wanajaribu kupiga huyu kijana wetu. Wengine wanasema eti amenunuliwa na ZAKAYO V8, mimi nimeona amekuja na Uber. Wengine wamesema amepewa 30 million. Mimi nikimwangalia rafiki yangu hajawahi ona hiyo pesa. Ama mimi naona aje? So tafadhali viongozi wa Azimio, nyinyi fanya kazi yenu huko juu, sisi hapa chini aje tujipange, na tuko na rais wetu mwenye anatupanga. Nashukuru sana. Na tunakuomba Your Excellency, kuna kiwanja hapa chini fagilia. Hiyo kiwanja hata Baba Raila Amolo Odinga amekanyaga hapo. Ni kiwanja ya baraka. Ukiingia hapo mambo yako tushatiki. So ukipita utasalimia mheshimiwa. Thank you so much.